Ukiingia siku yake ya 29 leo, baadhi ya wanafunzi wa vyuo vikuu vya umma hapa jijini Nairobi wameandaa maandamano wakishinikiza serikali kuwatimizia wahadhiri matakwa yao. Maandamano haya yanajiri baada ya mkutano wa wahadhiri pamoja na wanafunzi wa vyuo vikuu vya umma kukosa kuelewana Jumatatu na serikali kuhusu malipo yao ya shilingi bilioni 7.9. Kwa sasa shughuli zote za masomo zimekwama na wanafunzi vyuoni wamesalia kwa njia panda, kwani hawana uhakika ni lini masomo yatarejelewa.
We've decided to down our brains because our education is under siege. This is consequential and paralytical to the optical views of comrades. And we've decided that if indeed our lecturers will not be paid on time, we as students are going to demand education because this is a censorious system that needs to be addressed as quick as possible.
Na hatusomi na tumelipa fees. So kama saizi umelipa hostel, hatujui kama next semester utaambiwa tena ulipe another one in case semester ikianza upya in 2026. So unaona imetu affect.
Here, lecturers have not been paid. Comrades have paid their school fees. Comrades have paid their accommodation fees. We are in school, but no classes is ongoing. And therefore, as frustrated comrades, today we are giving and demanding this from the government. That one, the government to pay the lecturers immediately and Facilitate the immediate commencement of classes.
in cash In cash.
Plea is that the lecturers will be paid. And what we are going to do after these farming distractions, so that will be hard.
Naam, tukiachana na taarifa.